Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, COVID-19 yasababisha wanafunzi katika nchi za kipato cha chini kupoteza muda mwingi wa masomo kuliko wenzao katika nchi tajiri. Nchini Ethiopia, wazazi wa kiume nao wabeba jukumu la kutokomeza ugonjwa wa surua. Na leo basi mashinani na Bisha Hodi nchini Kenya, kwake waziri wa mambo ya nje akimulika wanawake na ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia kwa siku hii ya leo, siku ya Alhamisi. Watoto wa shule katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati tayari wamepoteza takribani miezi 4 ya masomo tangu kuanza kwa janga la corona COVID-19 ikilinganishwa na wiki 6 za upotezaji masomo kwa watoto katika nchi zenye kipato cha juu. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa hii leo kwenye miji ya New York Marekani na Washington DC hapa Marekani vile vile, pamoja na Paris nchini Ufaransa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO na lile la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na Benki ya Dunia. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Robert Jenkins ambaye ni mkuu wa elimu katika UNICEF amesema, hatuna haja ya kuangalia mbali ili kuona uharibifu ambao umefanywa na janga hilo kwa watoto wa shule kote ulimwenguni. Katika nchi za kipato cha chini na cha kati chini, uharibifu huu unakuzwa kutokana na uwezo mdogo wa kuweza kusomea nyumbani, hatari zilizoongezeka za kupunguzwa kwa bajeti na mipango iliyocheleweshwa katika kufungua tena shule imezuia nafasi yoyote ya kawaida kwa watoto wa shule. Kipaumbele cha kufungua shule na kutoa mafunzo yanayohitajika ni muhimu sana. Ripoti hiyo inakusanya matokeo kutoka katika utafiti mbalimbali juu ya hatua ya kitaifa ya elimu kwa COVID-19 iliyofanywa katika takriban nchi 150 kati ya mwezi Juni na Oktoba mwaka huu. Watoto wa shule katika nchi za kipato cha chini na cha kati chini walikuwa na uwezekano mdogo wa kupata ujifunzaji wa nje ya shule, uwezekano mdogo wa kufuatiliwa kuhusu upotezaji wao wa kujifunza, uwezekano mkubwa wa kuwa na ucheleweshwaji kwa shule zao kufunguliwa na wana uwezekano mkubwa wa kuhudhuria shule zilizo na rasilimali duni ili kuhakikisha uendeshwaji salama. Nchi moja kati ya nne wameshindwa kufungua shule katika tarehe walizokuwa wamepanga na hawajapanga tarehe mpya, nyingi ya nchi hizo zikiwa zile za kipato cha chini na kati chini, inaeleza ripoti hiyo ya UNESCO, UNICEF na Benki ya Dunia. Ni nchi moja tu kati ya nchi tano zenye kipato cha chini ziliripoti kuwa siku za masomo ya nje ya shule ni sawa tu na kama siku rasmi shuleni ikilinganishwa na robo tatu ya nchi kote duniani.
Ripoti mpya iliyotolewa leo na Jukwaa la Kimataifa la Sera za Kisayansi kuhusu Bayoanuai na huduma za mifumo ya viumbe na kutathminiwa na mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu Bayoanuai CBD imeonya kwamba majanga makubwa ya mlipuko ya magonjwa yako njiani, lakini hatua madhubuti zikichukuliwa, hatari hizo zinaweza kupunguzwa. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kuna virusi 540,000 hadi 850,000 visivyojulikana kwenye mazingira yetu ambavyo bado vinaweza kuambukizwa kwa watu, na inatabiriwa kwamba siku za usoni milipuko ya ugonjwa ambayo ni majanga makubwa yanaweza kutokea mara kwa mara, yatasambaa haraka, yatasababisha gharama na athari kubwa za kiuchumi na kuua watu wengi zaidi ya janga la sasa la corona au COVID-19 endapo hakutofanyika mabadiliko makubwa katika mtazamo wa kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Je, ripoti hii iliyopewa jina Bioanuwai na milipuko ya majanga ya magonjwa ambayo imeandaliwa na wataalamu 22 kutoka kote duniani inamaanisha nini? Dr. Elizabeth Mrema, katibu mtendaji wa CBD, anafafanua.
Moja, inamaanisha au imeonyesha uhusiano mkubwa ulioko kati ya upotezaji wa bioanuwai, mabadiliko ya tabia nchi na malipuko ya magonjwa kama vile corona. Uhusiano ni mkubwa sana kwa sababu vitu hivi vyote vitatu vinasababishwa na kitu kimoja, na kitu hicho ni sisi binadamu na vitendo vyetu kwenye mazingira.
Na ni nini kifanyike sasa kuepusha hatari ya majanga hayo kama COVID-19 siku zijazo? Dr. Mrema anasema.
Kwanza, sisi wenyewe binadamu kuangalia sana shughuli zetu tunazofanya. Tuache kukata miti na misitu, tuangalie pia Kilimo tunachofanya hakiingiliani na maeneo yanayokaa wanyama pori, na vile vile katika mashamba tuache pia kutumia madawa ya sumu ambayo ndiyo yanatumika katika kuua vijidudu vinavyoumiza mimea, kwa sababu hizi sumu za madawa pia zinaleta haya magonjwa ya virusi. Tatu, pia tunahitaji kuongeza uhusiano mkubwa kati ya binadamu na kuangalia bioanuwai. Tunatakiwa pia kulinda bioanuwai isiendelee kupotea. Kila anavyoendelea kupotea ndio pia na madhara na magonjwa yanavyoongezeka. Vile vile tunahitaji matumizi mazuri ya wanyama pori. Wanyama pori ndio ambao sio ni wanyama pori tu, hata wanyama wengine tunaofuga, hasa kama wanyama kama nguruwe ambao tunafuga, kuku wameleta pia magonjwa, ndege wameleta pia magonjwa. Na kama tunasema ni wadudu, virusi vinavyotoka kwa wanyama kurukia kwa binadamu, pia binadamu inabidi tuangalie kupunguza ulaji wa nyama.
Punde basi ni mashinani, tunamkaribisha Raychelle Awuor Omamo, waziri wa mambo ya nje wa Kenya, na wito wake wa ushiriki wa wanawake katika shughuli za ulinzi wa amani katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Hali kadhalika televisheni washirika wanaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Alhamisi. Nchini Ethiopia, kampeni ya kitaifa ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua iliyoanza mwezi Juni mwaka huu imeanza kuzaa matunda au kuonyesha mwitikio mkubwa hata miongoni mwa wazazi wa kiume. Ni kwa vipi basi? Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
መጀመሪያ በሽታው በቃ እዚህ ላይ
Kutana na Daniel, anatoka Ethiopia. Akiwa ameketi, anasema mwanangu wa kike aliugua, alipumua kwa tabu sana na kutoa pumzi nzito kama mtu mzima. Baba huyu anasema kuwa ugonjwa huo ambao hata hawakuutambua ulimsababishia mwanaye huyo wa kike maumivu makali kiasi kwamba alilazimika kuacha kazi kwa sababu hakuweza kumakinika.
በቃ የባሰ የጎዳ የጎዳ እኔ ራሱ ስራ አልሰራም፣ ምግብ ራሱ አይበላም፣ ልቡ ተወዟል።
Daniel anasema alipoteza kabisa hamu ya kula na akajawa na hofu kila wakati.
ልጅቷ በቃ አይና እዛ እቺ በቃ ብትሄድ ይሻላታል ምናምን አሉ። በቃ እኔ ራሱ ወስኛለሁ፣ እኔ ራሱ ሄዳለሁ አልኩ።
Katika eneo lao, mhudumu wa afya Mekidesi Tesfaye pamoja na wenzake walipata taarifa kuhusu watoto kuugua na hata wakati mwingine kufariki dunia, na ndipo walipoanza ziara ya nyumba kwa nyumba.
እኛ በ team ሆነን ገባን። በዚህ ቤት ለቤት በኮቪድ ምክንያት ብዙ ለውጥ አይተናል።
Tuliwaelimisha kuwa sio ugonjwa wa corona au COVID-19 bali ni surua.
ኮቪድ እንዳልሆነ ፊም በሽታ እንደሆነ ነግረናቸው ልጆችም ደግሞ ምግብ መመገብ እንዳለባቸው ትምህርት ሰጥተን ብዙ ለውጥ አይተናል ማለት ነው።
Tunawaelimisha kuhusu utapiamlo, kwa hiyo wale lishe bora. Na sasa tunaona mabadiliko makubwa. Kituo cha afya kinatoa huduma bado kwa mama na mtoto.
ጤና ጣቢያ ክፍት ነው ለክትባትም ማለት ነው።
Ziara za Mekidesi zilimfungua macho Daniel.
ልጅቷ በቃ አይና እዛ እቺ በቃ ብትሄድ ይሻላታል ምናምን አሉ።
Anasema mhudumu wa afya alipomwona tu alisisitiza lazima tumpeleke haraka kituo cha afya.
በቃ እኔ ራሱ ወስኛለሁ፣ እኔ ራሱ ሄዳለሁ።
Niliamua kumpeleka mwanangu haraka nikisema afe au apone, chochote kile kitokee akiwa kituo cha afya.
እዛ ከሞተች እዛ ከዳነች እዛ 5 ሳንቲም
Alilazwa kituoni kwa siku 10, hali yake taratibu iliimarika na kisha akapona. Nilifurahi sana.
በኋላ ያው ለውጥ ደህና
Daniel anakiri kuwa iwapo asingalimpeleka mwanaye kituo cha afya angalifariki dunia. Sasa mawazo na hofu kuhusu mwanaye vimeondoka na tabasamu na vicheko vimeshamiri kwenye familia yake, yeye, mkewe na mwanaye.
Naam, ni wakati wa mashinani. Raychelle Awuor Omamo, waziri wa mambo ya nje wa Kenya, anazungumzia suala la walinda amani wanawake kwenye shughuli za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa, wakati huu ambapo azimio la Umoja wa Mataifa namba 1325 la kuanzisha shughuli hiyo likitimiza miaka 20.
We understand that it is imperative to increase the numbers of women peacekeepers, but women peacekeepers must, in a qualitative and practical sense, also add critical value to the lives of women And their communities in the field, often deprived of basic human needs and rights, especially those set out in the SDGs.
Tunaelewa kwamba ni muhimu kuongeza idadi ya wanawake walinda amani, lakini wanawake walinda amani wanahitaji kwa njia mujarabu kuongeza thamani kwa wanawake na jamii zao mashinani. Wahanga wa mizozo mara nyingi wananyimwa haki zao za msingi, hususan haki zilizoorodheshwa kwenye malengo ya maendeleo endelevu. Na jitihada na wanawake walinda amani kusongesha haki hizo zinahitaji kupewa kipaumbele na kuwasilishwa mapema katika utaratibu wa kuweka amani na utulivu.
And action by women peacekeepers to advance these needs should be prioritized and deployed very early in the peace building and stabilization processes.
Shukrani sana Waziri Omamo kwa ujumbe huo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unaweza vile vile ukasubscribe tafadhali kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.